Hiki kitu hakipasha kutokea, unaona. Na mimi nina familia, mke, watoto, baba, mama, wote wapo, unaelewa, wadogo. Yani kuna mahitaji mengi sana, unaelewa, na kuna watu ambao wananisupport. Unajua sisi wachezaji tunakuwa focus kwenye mpira, alafu vitu vya nje hatuviangalia sana. Hata leo kuna jambo nataka kuongea, yani mimi sitaki niingilie mambo ya Fei kwa sababu mambo ya Fei iko tofauti na mambo ya kwangu, unaelewa. Mimi mtu mzima, unaelewa, yeah, mimi mtu mzima na leo nina miaka 29 naanza kwenda 30, yani mtu mzima kweli, unaelewa. Sasa issue ya Fei imetokea, mchezaji kaamua kuondoka, kasema mimi Yanga sitaki tena, mimi naondoka. Ndio maana nimekwambia sisi wachezaji, sisi ndio tunaamua ya kwamba bwana mimi nacheza hapa, mwenyewe akaamua kuondoka, unaelewa. Na kwa hiyo nilipenda kuweka hilo wazi, watu waelewe ya kwamba sisi wachezaji ni sisi ndio tunaamua. Sisi ndio tunaamua. Kuna mtu ambaye anaweza bwana wewe Fiston, bwana fanya hivi, hamna bana. Mimi nikiteseka huko au niteseke hapa hapa, yeye ndio anateseka. Naenda uwanjani napambana ni yeye, sio yeye. Nikipata injury mimi, unajua, sikia sasa nikwambie, mimi nimesema hivi. Nimesema mimi nimeongea kitu ambacho kimetoka moyoni. Kwa sababu hapa watu hawapendi ukweli. Watu wanapenda sisi wote tuko wanafiki, hamna. Mimi sisi kuwa mnafiki. Unajua hii story ni ya muda mrefu sana. Muda mrefu, lakini kulikuwa watu ambao watu wengi walikuwa hawajui. Unajua hata mazoezini nakuwa najitahidi sana. Unajua mpira sana sana inatakiwa ufanye mazoezi ya peke yako na mazoezi ya timu. Yaani mimi zamani nilikuwa nakimbia sana. Lakini nakutokana, unaona unakuwa na majukumu mengi, unatakiwa kufunga, sasa ukimbia, ukianza kukimbia utaanza kuassist. Kufunga hauwezi kufunga tena, utaanza kufunga mabao machache. Sasa nimeangalia msimu kwa sababu sana sana kimataifa nilikuwa natumia nguvu nyingi. Unaelewa eh? Ukiangalia jinsi ambavyo nilikuwa nacheza kimataifa na kucheza mechi ya ndani ilikuwa tofauti. Kwa sababu tulikuwa na kitu ambacho tulikuwa nataka. Sisi tulikuwa nataka kombe, sisi wachezaji. Kwa sababu tuliangalia uwezo wetu na uwezo wa timu ambayo tulikuwa nakutana nayo, ya kwamba sisi tuna uwezo wa kuchukua kombe. Ndio maana kila mtu alikuwa anajituma nafasi yake afanye vizuri. Unajua kulikuwa kipindi ambacho watu walikuwa wanaongea Mayele mchoyo, hataki kuleta pasi, anataka kufunga mwenyewe, anapenda sifa.
Ehe, yes. Sahihi.
Unaona vitu vyote nilikuwa naviona tu. Unajua mimi kwanza ni kutafuta nini matokeo ya timu. Unaelewa? Yaani mimi nikiingia uwanjani mimi kichwani timu ishinde. Muhimu sana. Na mimi nifanye kazi yangu. Kuna kwa mpira ambaye ilikuwa inatokea kwamba mtu yuko pale, sometimes simuoni. Yaani sijamuona. Nimepiga shuti. Na kuna maamuzi mengine nimekuona kabisa. Ya nakataa kukupa.
Unashoot mwenyewe.
Najaribu mwenyewe. Najaribu mwenyewe. Ya imetokea, kila mtu anakosa. Kila mtu anakosa, inatokea. Ndio vizuri maneno ije, alafu na wewe unaangalia, kama nilimpa pale angefunga. Au hata mimi hivi nimepiga ikiingia kila mtu atashangilia. Unaelewa? Yaani sometimes uwanjani lazima uanze kuamua maamuzi magumu. Njo utakuwa mchezaji mkubwa. Mimi jinsi ambayo nacheza naangalia timu ambayo tunacheza nayo, mabeki wazito au wanakimbia. Sasa nikiangalia kwamba wazito hawa, kwa sababu sisi tulikuwa tunachukua muda wa kuangalia wapinzani video, tunawaangalia bwana wazito bwana, lazima wakimbie. Na baada ya mechi lazima waende waingie kwenye barafu.
Ah, okay.
Unaelewa? Yani ni kama ishakuona wewe mzito bwana, kazi unayo.
Unakumkimbiza.
Yani tutakimbia dakika zote. Unaelewa?
Nakuelewa.
Yani mimi naangalia mabeki kama wazito au kama wakimbia au wanakimbia kawaida, kwa sababu mimi najua mimi na speed. Nachukua naweka pale tukimbie. Mwezi kwa watatu wa nne, mimi siogopi. Nachukua mpira naingia pale pale. Ukichukua mpira unachukua. Dr. Aucho atafanya kazi yake ya ukaba. Mashabiki wa Kongo waingie tena uwanjani sana kwenye ligi. Ikitokea kimataifa wanajaza uwanja.
Wanakuja kusupport timu yao. Na mashabiki wetu wa Tanzania sana sana sisi tukicheze mikoani, yani wanakuwa wengi sana uwanjani. Uwanja unakuwa unajaa, Yanga ikicheza na Simba, Azam kidogo, mikoani pia njoo wanajaa uwanjani.
Mkienda mikoani pia.
Yani alafu na wanapenda mpira. Mashabiki wa Tanzania wanapenda sana mpira, wanapenda timu zao, wanasupport timu zao. Njoo tofauti ya mashabiki wa Kongo na mashabiki wa Tanzania. Hiki kitu hakipasha kutokea. Unaona, na mimi nina familia, mke, watoto, baba, mama wote wapo, unaelewa, wadogo. Yani kuna mahitaji mengi sana, unaelewa. Na kuna watu ambao wananisupport. Unajua sisi wachezaji tunakuwa focus kwenye mpira, alafu vitu vya nje hatuviangalia sana. Hata leo kuna jambo nataka kuongea. Yani mimi sitaki niingilie mambo ya Fei kwa sababu mambo ya Fei iko tofauti na mambo ya kwangu, unaelewa. Mimi mtu mzima, unaelewa? Yeah, mimi mtu mzima na leo nina miaka 29, naanza kwenda 30. Yani mtu mzima kweli, unaelewa. Sasa issue ya Fei imetokea, mchezaji kaamua kuondoka, kasema mimi Yanga sitaki tena, mimi naondoka. Ndio maana nimekuambia sisi wachezaji, sisi ndio tunaamua ya kwamba bwana mimi nacheza hapa. Mwenyewe akaamua kuondoka, unaelewa. Na kwa hiyo nilipenda kuweka hilo wazi, watu waelewe ya kwamba sisi wachezaji ni sisi ndio tunaamua. Sisi ndio tunaamua. Kuna mtu ambaye anaweza bwana wewe Fiston bwana fanya hivi, hamna bwana. Mimi nikiteseka huko au niteseke hapa hapa, yeye ndio anateseka. Naenda uwanjani napambana ni yeye, sio yeye. Nikipata injury mimi. Unajua, sikia sasa nikwambie, mimi nimesema hivi. Nimesema mimi nimeongea kitu ambacho kimetoka moyoni. Kwa sababu hapa watu hawapendi ukweli. Watu wanapenda sisi wote tuko wanafiki, hamna. Mimi sisi kuwa mnafiki. Unajua hii story ni ya muda mrefu sana. Muda mrefu, lakini kulikuwa watu ambao watu wengi walikuwa hawajui. Unajua hata mazoezini nako najitahidi sana. Unajua mpira sana sana inatakiwa ufanye mazoezi ya peke yako na mazoezi ya timu. Yaani mimi zamani nilikuwa nakimbia sana. Lakini nakutokana, unaona unakuwa na majukumu mengi, unatakiwa kufunga, sasa ukimbia, ukianza kukimbia utaanza kuassist. Kufunga hauwezi kufunga tena, utaanza kufunga mabao machache. Sasa nimeangalia msimu kwa sababu sana sana kimataifa nilikuwa natumia nguvu nyingi. Unaelewa eh? Ukiangalia jinsi ambavyo nilikuwa nacheza kimataifa na kucheza mechi ya ndani ilikuwa tofauti. Kwa sababu tulikuwa na kitu ambacho tulikuwa nataka. Sisi tulikuwa nataka kombe, sisi wachezaji. Kwa sababu tuliangalia uwezo wetu na uwezo wa timu ambayo tulikuwa nakutana nayo, ya kwamba sisi tuna uwezo wa kuchukua kombe. Ndio maana kila mtu alikuwa anajituma nafasi yake afanye vizuri. Unajua kulikuwa kipindi ambacho watu walikuwa wanaongea Mayele mchoyo, hataki kuleta pasi, anataka kufunga mwenyewe, anapenda sifa.
Ehe, yes. Sahihi.
Unaona vitu vyote nilikuwa naviona tu. Unajua mimi kwanza ni kutafuta nini matokeo ya timu. Unaelewa? Yaani mimi nikiingia uwanjani mimi kichwani timu ishinde. Muhimu sana. Na mimi nifanye kazi yangu. Kuna kwa mpira ambaye ilikuwa inatokea kwamba mtu yuko pale, sometimes simuoni. Yaani sijamuona. Nimepiga shuti. Na kuna maamuzi mengine nimekuona kabisa. Ya nakataa kukupa.
Unashoot mwenyewe.
Najaribu mwenyewe. Najaribu mwenyewe. Ya imetokea, kila mtu anakosa. Kila mtu anakosa, inatokea. Ndio vizuri maneno ije, alafu na wewe unaangalia, kama nilimpa pale angefunga. Au hata mimi hivi nimepiga ikiingia kila mtu atashangilia. Unaelewa? Yaani sometimes uwanjani lazima uanze kuamua maamuzi magumu. Njo utakuwa mchezaji mkubwa. Mimi jinsi ambayo nacheza naangalia timu ambayo tunacheza nayo, mabeki wazito au wanakimbia. Sasa nikiangalia kwamba wazito hao, kwa sababu sisi tulikuwa tunachukua muda wa kuangalia wapinzani video, tunawaangalia bwana wazito bwana, lazima wakimbie. Na baada ya mechi lazima waende waingie kwenye barafu.
Ah, okay.
Unaelewa? Yani ni kama ishakuona wewe mzito bwana, kazi unayo.
Unakumkimbiza.
Yani tutakimbia dakika zote. Unaelewa? Yani mimi naangalia mabeki kama wazito au kama wakimbia au wanakimbia kawaida, kwa sababu mimi najua mimi na speed. Nachukua naweka pale tukimbie.
Mnaweza kuwa watatu wa wanne, mimi siogopi, nachukua mpira naingia pale pale. Ukichukua mpira unachukua. Dr. Aucho atafanya kazi yake ya ukaba. Mashabiki wa Kongo hawaingie tena uwanjani sana kwenye ligi. Ikitokea kimataifa wanajaza uwanja, wanakuja kusupport timu yao. Na mashabiki wetu wa Tanzania sana sana sisi tukicheze mikoani, yani wanakuwa wengi sana uwanjani. Uwanja unakuwa unajaa, Yanga ikicheza na Simba, Azam kidogo Mikoani pia njoo wanajaa uwanjani.
Mkienda mikoani pia.
Yani alafu na wanapenda mpira. Mashabiki wa Tanzania wanapenda sana mpira, wanapenda timu zao, wanasupport timu zao. Njoo tofauti ya mashabiki wa Kongo na mashabiki wa Tanzania.